Aweze kumleta Longido. Kazi uliyoifanya Kigoma ni mategemeo ya Mheshimiwa Rais utaifanya pia hapa Longido. Kwa hiyo uendeleze ile misingi ya kazi nzuri ambayo ulifanya kule Kigoma, na matamanio ya Mheshimiwa Rais ni kuona yale mazuri ambayo umeyafanya Kigoma, hasa ya kuweka umoja na mshikamano baina ya serikali na wananchi unaendeleza katika wilaya hii ya Longido, ili usimpe kazi mkuu wa mkoa na ili usinipe kazi mimi kama waziri mwenye dhamana, waziri wa nchi. Kwa hiyo ninakuelekeza uhakikishe unasimamia misingi yote ya kuhakikisha kwamba serikali na wananchi tunazungumza lugha moja. Serikali na chama, hakikisha wewe kama mjumbe wa kamati ya siasa, kama kuna changamoto zozote mzizungumze huko chini. Mnapokwenda kwenye serikali, usimamie misingi ya serikali kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekukabidhi. Ni matamanio ya Mheshimiwa Rais kuona wilaya hii ina utulivu. Msisikie changamoto zozote ambazo tulizisikia huko nyuma, sintofahamu ambazo hazipendezi, baina ya kugongana ninyi wenyewe ndani ya serikali au serikali na chama au serikali na wananchi. Ni matarajio ya Mheshimiwa Rais kwamba hilo utakwenda kulifanya kazi vizuri, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona wananchi wanahudumiwa, hakuna stori nyingine. Wananchi wapewe huduma na ule ustawi unaozungumzwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeuendeleza kwamba kila mwananchi ashikwe mkono. Na timu yako nzima ya wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama chetu na viongozi wote ambao mmeambatana na wananchi na wanahabari. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo ni siku yangu ya tatu niko mkoa huu wa Arusha na nitakuwepo bado, lakini pia hata nikisafiri kurejea Dodoma nitaendelea kufuatilia taarifa na habari za mkoa huu wa Arusha. Na nichukue fursa hii kukupongeza sana wewe mkuu wa mkoa na timu yako yote ya mkoa na watendaji wote wa serikali katika mkoa huu wa Arusha. Nina imani kubwa sana na utendaji wako, lakini pia na kazi kubwa ambayo tayari umeifanya. Kutulia kwa mkoa huu, miradi kusimamiwa na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mkoa huu umepata mkuu wa mkoa mchapakazi ambaye anajali maisha ya Watanzania wa kawaida, ambao sisi ndio msingi wetu mkuu, kwa sababu serikali yoyote duniani inadhamiria kutekeleza ustawi wa wananchi wake. Kwa hiyo nikupongeze sana. Ninatambua kwamba umepata mkuu wa wilaya mpya katika wilaya hii ya Longido. Mkuu wa wilaya Longido amefanya kazi nzuri sana kule Kigoma na ikampendeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kumleta Longido. Sasa inawezekana Longido kulikuwa kuna changamoto na ndio maana akaamua kutafuta mtu mzuri zaidi aweze kumleta Longido. Hii ndio dhamira ya serikali yetu, lakini dhamira ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndoto yake ni kuona wana Longido maisha yao yanabadilika na wanakuwa na utulivu na ustawi wao unaendelea. Hii ndio kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekukabidhi na hilo ulisimamie kwa misingi ya kiapo chako ulichokiapa mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanya kwa mkoa huu, kwa wilaya hii, tunaamini kwamba mkiweza kusimamia vyema miradi ambayo nitakwenda kuikagua, basi wananchi watakuwa na furaha na serikali yao. Na hili ndio jambo kubwa. Kazi yetu kubwa sisi kama watendaji wa serikali ni kuhakikisha wananchi wana furaha, na hakuna sababu ni kwa nini wananchi wasiwe na furaha katika maeneo yetu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa ambalo nitamani nikufahamishe, ili ukitoka hapa leo basi utambue tu kwamba sisi waajiri wetu ni wananchi, ndio wenye nchi hii. Kwa misingi ya ibara ya 8 ya katiba, wananchi ndio wenye nchi. Ukilala ukiamka, tuwawaze wananchi. Tunafanya vipi kurekebisha kama kuna makosa yalikuwepo? Tunafanya vipi kuhakikisha ustawi wao unakuwa na maisha yao yanabadilika? Hili ndio jambo kubwa. Haya mengine ambayo pengine unayafikiri kuyafanya yasiyokuwa na maana ndani ya serikali, basi usiyawaze. Na kwa nafasi yako, kwa namna ulivyofanya kazi nzuri Kigoma, sina hofu hata kidogo kwamba utaweza kwenda kurekebisha yale yote mapungufu ambayo yalikuwepo katika wilaya hii, na sina shaka na hilo. Kwa hiyo mimi nikutakie kila la heri katika utendaji wako.